Kanisa. Amina. Pia eneo la ushirikiano ni pana sana. Wakati mwingine tunashirikiana kwa sababu ya elimu tulizokuwa nazo. Naweza kukuta mimi na Simona au na Alice na Vero tunaweza kuhusiana kwa uzuri kwa sababu ya elimu. Amina. Wakati mwingine kwa ajili ya cheo, wakati mwingine kwa ajili ya uchumi. Mimi mfanyabiashara, mzee Obadia mfanyabiashara, tumo kanisani, tunajenga mahusiano kwa sababu ya vitu tunavyovifanya vinavyofanana. Amina. Wakati mwingine kwa mabinti unaona pia muonekano wako wa nje, yani mimi naendana na nani? Nitakuwa naendana na Simona. Unakuta umeweka ukaribu na nani au unashirikiana na baadhi ya watu wachache. Lakini Biblia haitufundishi hivyo. Biblia inatufundisha kushirikiana na kila Mkristo katika kanisa. Amina. Katika kushirikiana kama kanisa tunakuwa na umoja, na umoja utatuletea matokeo chanya. Amina. Tutafanya vitu kwa nia moja, kwa malengo mamoja, na tutakubaliana kupata matokeo yenye mafanikio kwa sababu tuna umoja. Amina. Mahali popote palipo na mpasuko hakuna kuendelea mbele. Kama ni ndoa, kila mtu akiwa na maono yake, baba na ya kwake, mama na ya kwake, hakuna kufanikiwa kama familia. Huo ni ukweli. Kama ni kwaya, mwenyekiti Miriam ana maono yake, mwazini na maono yake, wanakwaya wana maono yao, huo tayari ni mpasuko, kwaya haiwezi kuendelea mbele. Hata kama ni nchi, rais pamoja na kabineti ya mawaziri na wabunge bungeni lazima wafike sehemu wawe wana malengo mamoja au matarajio yanayofanana. Kwa hali hiyo mnaweza kufanyia kazi na mkaweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi kushirikiana, tunapokaa pamoja, kwanza ni eneo kubwa la uinjilisti. Tutamhubiri Yesu kwa matendo, sio kwa maneno. Amina. Yaani watu watasema ukienda GSC pale, pale yuko Yesu kweli, watu wanamuishi. Amina. Lakini pia matendo ndiyo yanayotufanya tukue na kuongezeka. Tunaweza kukua kwa namna gani? Wasemaji waliopita wamezungumza juu ya kumtolea Mungu sadaka za namna zote, shukurani, zaka. Amina. Sadaka zote ambazo unaweza ukapeleka mbele za Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Tutakuwa na kuongezeka, kwa sababu palipokuwa na umoja huwezi kuona kwamba hii ni faida ya Pastor Vicky au hii ni faida ya mwenyekiti wa vijana. Itakuwa hii ni faida ya kwetu pamoja katika kumtangaza Kristo pamoja na kujenga ufalme wake. Amina. Naomba tuangalie juu ya kanisa lenye umoja na matokeo ambayo walipata kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 42 mpaka 47. Ukisoma kwenye hili eneo utaona ni kwa namna gani ushirika na umoja unaweza kuleta matokeo chanya na kuwa ushuhuda kwa mataifa. Amina. Naomba aliyepata atusaidie kusoma.
Tasoma Matendo ya Mitume 2 sura ya 42 nasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zilifanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, Wakimsifu Mungu na kuwa